Oh yes, karibu sana kwenye Entertainment Zone. Niko tayari kukuletea habari zote za entertainment saa 24 siku 7 za wiki. Kaa na sisi, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha turn on notification kuweza kupata taarifa zote za burudani, michezo, hard news na hata udaku kutoka hapa hapa, au sio bwana? Karibu sana niweze kukupa story hii kubwa ambayo inaendelea kutambaa kwenye mitandao ya kijamii hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania pia. Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Tunafahamu hapo nyuma kulikuwa na mahusiano kati ya Whozu pamoja na Tunda. Tunda ambaye ni video vixen maarufu kabisa kutoka hapa Tanzania. Whozu yeye ni msanii wa Bongo Flava. Kama ulikuwa hujui basi na kujuza na ujue hivyo. Mahusiano hayo yalivunjika takriban miezi miwili iliyopita na kila mtu akashika njia yake. Hatukujua wameelekea wapi, lakini baadaye tukaanza kusikia kuwa Whozu yuko kwenye mahusiano mazito, kwenye mapenzi mazito, mahaba mazito na mwigizaji mkongwe wa hapa Tanzania. Hapa namzungumzia Madam Wema Sepetu, ambapo fununu ziliendelea kusemwa kuwa wako kwenye mahusiano, lakini hakuna yeyote ambaye aliweza kukubali na kuweka wazi juu ya mahusiano hayo. Bwana, penzi ni kikohozi siku zote, huwezi kulificha, ni lazima tu litakuwasha na mwisho wa siku lazima uliachie na watu wote watajua. Hatimaye tumekwenda siku za hivi karibuni, watu hawa wameamua sasa kuonesha ulimwengu ni jinsi gani wanavyopendana, ni jinsi gani mapenzi yao yako juu, ni jinsi gani mapenzi yao yamekolea, hakuna wa kumwacha mwenzake. Bwana, kwenye ukurasa wa Madam Wema Sepetu siku hii ya leo ameweza kuacha watu midomo wazi kwa kuandika ujumbe mzito sana, ujumbe ambao ulisindikizwa na picha ya msanii Whozu ambaye kwa hivi sasa ndiye mpenzi wake, au sio? Whozu kwenye picha hii anaonekana akiwa amevaa t-shirt fulani hivi nyekundu kama hapo unavyomuona, pamoja na miwani mieusi. Lakini kwenye caption ya Madam Wema Sepetu akaacha maandishi yanayosema his lips, yani midomo yake, alafu akaacha alama la kopa kopa hivi, alafu kwa chini akashuka akasema chibaba wangu mimi. Oh yes, akaacha emoji za kuchekacheka, au sio? Alafu akamtagi Whozu. Lakini Whozu yeye hakuwa na hiana, akaamua kuja kwenye uwanja wa comment wa Madam Wema Sepetu na kisha kuandika my happiness, my soul, my chimama, nakupenda sana. Wema Sepetu hakuwa na hiana pia, akamtagi Whozu kisha akasema ukiniacha wanizike, waje wanizike, alafu akaacha emoji za makopakopa. Hii ina maana kubwa sana na imewashangaza watu wengi kwa sababu sio kawaida. Mapenzi haya ya Madam Wema Sepetu hajawahi kutokea kwa mwanaume yoyote yule tangu tuanze kusikia enzi za kina Diamond, kina Idris Sultan na wengine wengi ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Madam Wema Sepetu. Haikuwahi kutokea, lakini kwa Whozu imekuwa ni kubwa sana. Madam Wema Sepetu hajiwezi na wala hawezi kumwacha mwanamuziki Whozu. Lakini upande wa pili pia ambaye ni mzazi mwenzake wa Whozu, hapa namzungumzia Tunda, video vixen maarufu kabisa hapa nyumbani Tanzania. Yeye tayari yuko kwenye mapenzi mazito na mwanamuziki wa Singeli Meja Kunta. Hiyo ni piga ni kupige. Tukumbuke wawili hawa wana watoto, ni wazazi. Sijui itaishia wapi. Niko tayari kuendelea kufuatilia na kukuletea mahusiano haya mpaka mwisho, siku zote, siku 7 za wiki, saa 24. Nifate, usisahau kusubscribe, tufate kwenye mitandao yetu ya kijamii kuweza kupata update ya nini ambacho kinaendelea. Hii ni Entertainment.